Bwana Yesu asifiwe. Watazamaji wangu, kwa jina naitwa Askofu Ezekiel Mongera Rwito, askofu wa kanisa la Redeemed Elevate Church International. Nazungumza nanyi kutoka kanisa letu la Muringene kule Maua, sehemu za Meru County. Siku ya leo nawalika katika ibada hii kupitia mtandao tuweze kusikia neno la Mungu, na ningewaalika nyote tuingie katika nyumba ya Mungu. Kwa hivyo ningeomba funga macho yako tupate kuomba ili tuingie katika neno la Mungu. Baba Mwenyezi Mungu, twae mbele zako mfalme mwema asubuhi ya leo. Twasema ni asante mfalme wa falme, na kuwa Mungu wa rehema, uwepo wako na nguvu zako si pamoja nasi. Bado twasema ni asante. Najua Mungu wa rehema kuona siku ya leo na kuwa uhai na uzima, najua Jehova umegharimu mkono wako. Toba Jehova, tunapokuingia mbele zako kupitia neno lako mfalme wa falme, tujalie Baba roho ufunuo kapate kuwa juu yangu na juu ya kila mmoja anayetazama runinga huu, anayenitazama mahali liko Mighty Father. Mungu wala mtembelee Bwana wa Bwana, kutana naye moyo wako kupitia neno lako mfalme wa falme, ambalo jioni la kunena kupitia kinywa changu Baba asubuhi ya leo. Bwana sema ni asante. Anza pamoja nasi katika mafunzo haya na baada kila jambo tulisifu jina lako takatifu. Bwana sema ni asante, pewa sifa na utukufu, na ni katika jina la Yesu Baba kuamini. Mtazamaji wangu, asubuhi ya leo nakuja tujifunze sehemu ya pili ya vita vya kiroho, ama kwa njia ya kimombo Spiritual Warfare Part 2, ama sehemu ya pili. Kuna sehemu kama sita, nifunza ya kwanza, nataka kuingia sehemu ya pili ili ukapate kuelewa zaidi vita vya kiroho ama spiritual battle or spiritual warfare. Kama tulivyoangazia katika mafundisho yetu ya kwanza, vita vya kiroho ni vita ambavyo havionekani. Ni vita ambavyo kila Mkristo aliyeokoka ameingia kwa hiyo vita alipokubali kuokoka. Kwa hivyo kama Mkristo, kama unaelewa ama uelewi, ungali katika vita na umo katikati ya vita. Kwa hivyo jambo la muhimu kuelewa vita ni vina gani tunavyopigana. Ningaliomba kama wewe Mkristo mahali uliko katika taifa hili ama katika ulimwengu huu ama mahali pote uliko, upate kuelewa ya kwamba kusimama na Mungu na kuabudu Mungu katika roho na kweli inakusaidia katika hali ya kushinda vita. Kwa hivyo ni vyema Mkristo kusimama imara. Si mguu mmoja ikiwa ndani nyingine iko nje kwa mambo ya dunia. Simama imara na Mungu, naye Mungu atapigana vita ambavyo viko mbele yako, viko mbele ya familia yako, viko katika biashara yako. Hiyo vita yote Mungu atapigana. Kwa Biblia inasema ya kwamba katika Samueli wa kwanza 17 mstari wa 47, Biblia inasema ya kwamba wale wote waliokusanyika hapa watajua kuwa Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, kwa kuwa vita ni vya Bwana, naye atawatia wote mikononi mwetu. Biblia inatuambia kwamba katika Samueli wa kwanza tumesoma 17 mstari wa 47, inatuambia kwamba vita si vitu ni vya Bwana, na Mungu haokoi kwa upanga wala kwa mkuki. Kwa hivyo hata ingawa tunapanga mafarasi ya vita, tunapanga jinsi na tulivyo na hekima nyingi na elimu nyingi, kupanga vitu tutakavyofanya mambo yetu, tuelewe ya kwamba Mungu haokoi kwa upanga, or God does not use physical things to fight the battle. Kwa hivyo ni vyema mahali uliko uelewa ya kwamba lako kusimama imara, naye Mungu mwenyewe apigane vita, kwa sababu vita ni vyake. Na Mungu anataka kupigana vita kupitia wewe, kwa sababu Mungu ni roho, na lazima atumie mwanadamu kama wewe na mimi kupigana vita ili Mungu atukuzwe. Kwa hivyo ni vyema kuelewa ni vita vya aina gani unavyopigana kama Mkristo popote mahali uliko. Ningependa tuangalie pamoja nami katika kitabu ya Kutoka 17 mstari wa 11, mstari wa 10 hadi 12. Tuingie hapo, soma hilo neno. Exodus ama Kutoka 17 mstari ni ule wa 10 hadi 12. Nitasoma. Kwa hivyo Yoshua akapigana na Waamaleki kama Musa alivyoagiza. Nao Musa, Haruni na Huri wakapanda juu ya kilima. Ikawa wakati wote Musa alipokuwa amenyanyua mikono yake, Waisraeli walikuwa wakishinda. Lakini kila aliposhusha mikono yake, Waamaleki walishinda. Mikono ya Musa ilipochoka, wakachukua jiwe na kumpa alikalie. Aroni na Huri wakashikilia juu mikono ya Musa, mmoja upande huu na mwingine upande huu. Wakaitegemeza mikono yake ikabaki imeinuliwa mpaka jua lilipozama. Bwana asifiwe. Mimi nakwambia kwamba huu ni wakati ambapo Musa mtumishi wa Mungu alikuwa katika vita baina ya Israeli na Waamaleki. Biblia inasema kwamba walipokwenda katika uwanja wa vita, Joshua alikuwa na jeshi lake, alikuwa mafarasi ya jeshi ya vita, alikuwa na kila chombo cha vita alikuwa nazo katika mahali pa kupigana vita. Na wakati ambapo vita kabla yaanza, Musa mtumishi wa Mungu alikuwa na ufunuo. Akaambia Yoshua, wewe Yoshua, shuka vitani na jeshi lako, nami na Haruni na Huri waje tupande katika mlima wa Bwana. Musa akapanda mlimani akiwa pamoja na Huri, akiwa pamoja na Haruni pale katika mlima. Biblia ya kwamba pale mlimani Musa alikuwa ameinua mikono yake juu. Biblia inasema kwamba mikono ya Musa ikiwa juu au ikiwa imenyanyuliwa juu, Yoshua alikuwa anashinda vita pamoja na wana wa Israeli. Ikirudi chini, ikitemka chini ama ikiruta mikono yake chini, walikuwa na Waamaleki walikuwa wanashinda. Inatufunza vyema ya kwamba Musa akiwa pale mlimani na njia Joshua katika uwanja wa vita na jeshi lake, inatufunza vizuri ya kwamba vita lazima ipiganwe katika ulimwengu mbili, ulimwengu wa roho na pia ulimwengu wa kawaida. Ndiposa Joshua amejipanga na jeshi lake physically katika uwanja wa vita. The battle line has been drawn kati ya jeshi la Amalekite na pia kati ya jeshi la wana wa Israeli, Joshua akiwa kiongozi wao. Biblia inasema ya kwamba wakiwa pale katika uwanja wa vita, naye Musa alikuwa katika mlima wa Bwana akiwa na wasaidizi wake Huri na Aroni. Biblia inasema vizuri ya kwamba Musa akiinua mikono yake juu, Joshua alikuwa anashinda vita. Akinyanyua mikono yake chini, Waamaleki wameshinda vita. Ina maana gani? Ama tufunza nini? Natuambia kwamba Musa akiwa pale mlimani akiinua mikono yake juu, kwanza vita inapigana katika ulimwengu wa roho vizuri. Na hiyo katika ulimwengu wa roho Musa akishinda vita, inasaidia Joshua kushinda vita katika ulimwengu wa kawaida. Kwa hivyo kama Mkristo jua kwamba jambo linaloendelea katika nyumba yako, linalopata watoto wako, lazima upigane kwanza katika ulimwengu wa roho. Ukishinda huko, watoto wote watakuwa sawa sawa. Hata pesa yako itakuwa sawa, itakuwa sawa. Kama Kristo tutatambua kwamba kuna vita ambavyo inapaswa kupigana katika ulimwengu wa roho. Kama wakati huu ambapo taifa letu liko na janga la coronavirus, terrorism, ni wakati serikali tambue ya kwamba na pia Kristo atambue ya kwamba wana kazi ya kufanya. Hii vita si ya serikali peke yake, ni vita ambavyo inafaa kanisa ipigane na pia serikali ikipigana silaha za kawaida. Lakini tukiachilia serikali ipigane peke yake silaha za kawaida, hawatashinda vita. Watakuwa kama Waamaleki ambao walikuwa wakishindwa Musa akiinua mikono juu. Ili serikali iweze kushinda vita, na ili sisi wenyewe katika boma zetu, katika maisha yetu ya kiroho, maisha ya kifedha, maisha ya kifamilia, tuweze kushinda, lazima kwanza tujitoe katika kupigana vita katika ulimwengu wa roho. Na hii jambo itawezekana kupitia maombi ambayo unaomba. Wapendwa, huu sio wakati wa kulala. Wakristo wengi wamelala sana tangu makanisa yafungwa sababu ya coronavirus. Kulala kwako hakutafanya shetani asikupiga vita. Kwa hivyo mahali uliko, kanisa yako ndio roho yako, ama roho yako ni kanisa lako. Hapo unakaa usimame imara, upigane vita kama Mkristo aliye na ufahamu ya kwamba vita inapiganwa kwa njia ya aina gani. Kwa hivyo Musa ni mfano mzuri wa Mkristo aliyesimama imara, ambaye anaweza kugusa mbingu Kupitia maombi yake ambayo kupigania familia yake, nchi yake, kanisa lake kupitia ulimwengu wa roho. Kwa sababu tuliona katika sehemu ya kwanza ya kwamba vita kwanza tunapigana katika ulimwengu huu huanza katika ulimwengu wa roho. Ushindi pia huanza katika ulimwengu wa roho, na pia kushindwa huanza katika ulimwengu wa roho. Nashukuru Mungu kwa sababu ya mtumishi wa Mungu Musa alikuwa na ufunuo, kwa sababu Yoshua angere pekee katika vita jeshi lake, hata kama alikuwa na silaha za aina gani, alikuwa anashindwa vita, mikono ya Musa ikiteremka chini. Lakini Musa akiinua mikono, ushindi ulikuwa ni wao. Mpaka Haruni na Huru wakaona ya kwamba ili tuweze kushinda hii vita, Musa amechoka. Wakachukua jiwe wakamwekea akalie. Juu alisimama the whole day, siku nzima akiwa amesimama katika vita, katika mlima, vita ikipigana, ili aweze, kwa sababu alikuwa amechoka sana, wakamwekea jiwe ili aweze kukalia ile jiwe, na pia wakasapoti mikono yake juu ili vita iweze kupigana. Nasema kwamba hadi jua lilipotua ndio wakati ambapo vita iliisha, na wana wa Israeli wakashinda vita wakiwa nahodha na Joshua. Lakini wana wa Israeli walishinda vita kwanza katika ulimwengu wa roho kupitia mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anaitwa Musa. Kwa hivyo pia taifa letu la Kenya siku ya leo, hii ugonjwa wa coronavirus iko na inaendelea katika ulimwengu mzima. Ni wajibu wetu kama kanisa, mahali watu tulipo, tujitoe katika ile ya kufunga na kuomba katika ili tuweze kushinda hii vita katika ulimwengu wa roho. Naye rais wetu, mawaziri na viongozi wa serikali wapange jeshi lao, ambao ni madaktari, ambao ni viongozi kutangaza mambo ya corona, ambao ni kuambia watu waoshe mikono, hiyo mengine yote, kunawa mikono, kufanya hiyo yote tumepangiwa serikali tufanye hiyo, kwa sababu hiyo ni sehemu ya physical army ambayo inaenda kupigana vita jeshi lingine ikipigana katika ulimwengu wa roho. Kwa hivyo kushinda vita katika ulimwengu wa roho peke yake haitoshi. Lazima pia kuwe na jeshi lingine ambalo liko ground kupigana the physical battle, ili tukishe kule katika ulimwengu wa roho huo ushindi uonekane katika physical battle ama katika jeshi la kawaida katika ulimwengu wa kawaida. Kwa hivyo ni ombi langu kama kanisa tujitoe katika mambo kama hayo. Na pia ningaliomba viongozi wetu, hasa rais wetu, aangalie ni jinsi gani anaweza kupanga kanisa lake ama kanisa la Kristo lipangwe kwa njia ambayo wanaweza kuomba ili tuendelee kupigana hii vita. Kwa sababu Wakristo wengi wakiwa nyumbani wamelala, hata hawajui ni gani nini inaendelea katika ulimwengu wa roho, hata hawaelewi ni vita gani inayopiganwa. Na wale wamelala waamke, wajua kwamba vita ingali iko na vita itaendelea. Tukilala, hata serikali pigana namna gani, haitaweza hii vita peke yake. Ningependa pia tusome katika Methali 3 mstari wa 5. Methali 3 ule mstari wa 5. Biblia inasema hivi, mstari wa 5. Proverbs chapter 3 verse 5. Ama Methali 3 mstari wa 5. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Kwa lugha ya Kiingereza Biblia inasema kwamba trust in the Lord with all your heart, do not lean on your own understanding. Yaani katika hii vita ambavyo ni corona ama terrorism, vita yote tunapigana vita katika nchi ya Kenya ama katika ulimwengu. Kwanza Biblia inatuambia kwamba tumtegemee Bwana wala si mawazo yetu. Si kazi tumesoma, tuko na ujuzi wa kutosha, tuko madaktari waliohitimu vizuri, lakini hiyo yote haitoshi kama tumtegemee Bwana. Tukimtegemea Bwana, ndio hiyo elimu yetu itafanya kazi, ndio hiyo yote itafanya kazi katika physical battle. Kwa hivyo ni vyema kumtegemea Bwana. Tujue kwamba kanisa ina kazi ya kufanya, Wakristo kana kazi ya kufanya mahali watu waliko, kwa sababu lazima tumtegemee Bwana. Na pia daktari mahali uliko, ukiwa mahali unafanya hiyo kazi, omba Mungu zaidi, kwa sababu pia hiyo ugonjwa inaua daktari, inaua marais, inaua mawaziri, inaua kila mtu. Ina maana ya kwamba hakuna mtu aliye na uwezo wa kupigana corona, isipokuwa tupigane katika ulimwengu wa roho. Mungu atupatie ushindi, ndio kitu itaisha. Na la sivyo, tusipofanya hivyo, vita ni ngumu kushinda katika ulimwengu wa kawaida. Enda pamoja nami katika kitabu cha Zakaria 4 mstari wa 6. Biblia inasema hivi, kisha akaniambia, hili ni neno la Bwana kwa Zerubabeli, si kwa uweza Wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho ya Mungu, asema Bwana mwenye nguvu zote. Ama kwa lugha ya Kimombo, it's not by might, not by power, but by the power of the Holy Spirit. Kushinda kwetu si kwa uwezo tulio nao. Hata Zerubabeli alikuwa anapigana vita kuwa kiongozi wa serikali. Mungu akamwambia kupitia nabii Zakaria, akamwambia Zerubabeli, si kwa uweza wala kwa nguvu zako wala hekima yako wala ujuzi wako wala elimu yako wala utajiri wako wala fedha zako itakufanya ushinde hii vita. Akamwambia kwamba si kwa hekima nyingi ulio naye, si kwa fedha ulizonazo kwa wingi, si kwa elimu ulio naye ya masomo ya hali ya juu, si kwa uwezo wa kuongoza sana kufanya ushinde hii vita. Akamwambia kwamba ni kwa Roho wa Mungu, asema Bwana wa majeshi. Wapendwa, hivi tutaishinda kupitia uwezo wa Roho Mtakatifu, kupitia nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hivyo lazima tuwe katika uwezo wa Mungu tushinde hii vita. Na kumbuka, katika uwezo wa Mungu lazima kila Mkristo, awe daktari, awe nani, mahali kote alipo, aombe vizuri. Biblia inasema kwamba katika Yakobo 17 huko sema kwamba Eliya alikuwa mwanadamu mwenye asili kama sisi, lakini aliomba kwa bidii mvua isinyeshe juu ya nchi na haikunyesha kwa miaka 3.5. Eliya alikuwa mtu kama mimi na wewe, lakini aliomba kwa bidii. Kwa hivyo kuna kuomba na kuomba kwa bidii. Kwa hivyo lazima tujitoe katika hali ya kuomba kwa bidii. Kuomba kwa bidii ni ile hali ya kujitoa, kufunga na kuomba, kujitoa kama kuanzia usiku saa 6 mpaka saa 10 ya usiku ni masaa ya kuomba. Hiyo inakuwa dhabihu mbele za Mungu. Kwa sababu wengine wamelala, wewe umeamka kuomba Mungu kwa sababu ya nchi yako, kwa sababu ya kanisa lako, kwa sababu ya familia yako. Lazima tuombe maombi ambayo inagusa mbingu. Na kuomba maombi lazima pia tuangalie Romans 12 verse 1. Nasema kwamba hatimaye ndugu zanguni, tutoe miili yetu kuwa dhabihu takatifu, ndio ibada yenye maana mbele za Mungu. Kwa hivyo Wakristo wengi ni wenye dhambi. Wengine kuinua mikono yao mbele za Mungu, lakini Mungu akaangalia anaona mikono ya watu waliokufa. Kwa hivyo kama mwili wako ni dhabihu iliyo safi mbele za Mungu, ndio ibada yenye maana. Hata ukiomba Mungu anakusikia. Na kufanya mahali uliko utubu dhambi zako kwanza, ujitakase wewe kwanza kupitia damu ya Yesu Kristo, ili unapoomba maombi yako Mungu apate kuyasikia. Tujue kwamba si kwa nguvu zetu, si kwa uwezo wa miili yetu, si kwa hekima yetu, bali kupitia nguvu za Roho Mtakatifu ambao tunaweza kushinda hii vita. Nikimalizia mtazamaji wangu, wewe tuangalie katika kitabu cha Esther 3, Esther 3 verse 1 to 15. Then the Psalm chapter 4 verse 1 to 8, then 14 to 25, then taenda hiyo vingine nitakwambia vipi linavyoendelea. Tutaanza na Esther, alafu nitasoma alafu nikuelezee baadaye. Tuende katika kitabu ya Esther 3 mstari wa kwanza mpaka 15. Esther 3. Ila ya Hamani kuangamiza Wayahudi. Hii ndio thimu yake. Nitasoma. Baada ya matukio haya, mfalme Ahasuero alimheshimu Hamani mwana wa Hamedatha Mwagagi, akampandisha na kumpa kiti chake cha heshima cha juu sana kuliko wakuu wengine wote. Maafisa wote wa kifalme waliokaa langoni mwa mfalme walipiga magoti na kumpa Hamani heshima, kwa kuwa mfalme alikuwa ameamuru hili kuhusu Hamani. Lakini Mordekai hakumpigia magoti wala kumheshimu. 3. Kisha maafisa wa kifalme waliokuwa langoni mwa mfalme walimuuliza Mordekai, kwa nini hutii agizo la mfalme? Siku baada ya siku walizungumza naye, lakini hakukubali. Kwa hiyo walimwelezea Hamani kuona kama tabia ya Mordekai itaweza kuvumiliwa, kwa maana alikuwa amemwambia kuwa yeye ni Myahudi. Wakati Hamani alipoona kuwa Mordekai hampigii magoti wala hakumpa heshima, alighadhabika Hata hivyo, baada ya kujulishwa watu wa Mordekai ni akina nani, alibadili wazo la kumuua Mordekai peke yake. Badala yake, Hamani alitafuta njia ya kuangamiza watu wote wa Mordekai, yaani Wayahudi walio katika ufalme wote wa mfalme Ahasuero. Katika mwaka wa 12 wa kutawala mfalme Ahasuero, katika mwezi wa kwanza uitwao Nisani, walipiga puri, yaani kura, mbele ya Hamani kuchagua siku ya mwezi kuwa ikuangukia kwenye mwezi wa 10 na ikaangukia kuwa kwenye mwezi wa 12, yaani Adari. Kisha Hamani alimwambia mfalme Ahasuero, watu fulani wameenia na kutawanyika miongoni mwa watu katika majimbo yote na ufalme wako, ambao desturi zao ni tofauti na zile za watu wengine wote, nao hawatii sheria za mfalme. Haifai mfalme kuwavumilia watu hawa. Kama inampendeza mfalme, itolewe amri kuangamiza, nami nitaweka talanta 10,000, 10,000 za fedha katika hazina ya mfalme kwa ajili ya watu watakaoshughulikia jambo hili. Verse 10. Mfalme akalichukua pete yake ya muhuri kutoka mwenyewe kwenye kidole chake na kumpa Hamani mwana wa Hammedatha Mwagagi, adui wa Wayahudi. Mfalme akamwambia Hamani, baki na fedha yako, uwatendee hao watu utakavyo. Kisha siku ya 13 ya mwezi wa kwanza, wahandisi wa wafalme waliitwa, wakaandika barua kwa kila jambo, kwa kila jimbo na katika kila lugha ya watu kama agizo la Hamani lilivyotoka kwa mfalme, kwa watawala wa majimbo mbalimbali na wakuu wa watu mbalimbali. Hizi ziliandikwa kwa jina la mfalme Ahasuero mwenyewe na kutiwa muhuri wa pete yake mwenyewe. Barua zilipelekwa na tarisi katika majimbo yote ya mfalme zikiwa na muhuri ya kuharibu, kuua na kuangamiza Wayahudi wote, wadogo kwa wakubwa, wanawake na watoto wadogo kwa siku moja. Katika siku ya 13 ya mwezi wa 12, ndio mwezi wa Adari, walipaswa pia kuteka nyara vitu vyao. Nakala ya andiko la amri ilipaswa kutolewa kwa sheria katika kila jimbo na kufahamishwa kwa watu wa kila taifa ili waweze kuwa tayari kwa siku ile. 15. Kwa kuharakishwa na amri ya mfalme, matarisi walikwenda na andiko lililotolewa katika mji wa ngome ya Susani. Mfalme Hamani waliketi na kunywa, lakini mji wa Susani ulifadhaika. Chapter 4 verse 1 to 8. Wakati Mordekai alipojua yote yaliyokwisha kufanyika, alirarua mavazi yake na kuvaa nguo za magunia na kujipaka majivu, akaenda mjini akiomboleza kwa sauti na kuwa uchungu. Alikwenda akasimama nje ya lango la mfalme, kwa sababu hakuna yeyote aliyeruhusiwa kuingia akiwa amevaa nguo za magunia. Katika hilo jambo ambapo amri na agizo la mfalme lilifika, kulikuwa na maombolezi makuu miongoni mwa Wayahudi pamoja na Kufunga, kulia na kuomboleza. Watu wengi wakalala juu ya nguo za magunia na majivu. Verse 4. Wakati wajakazi wa Esther matowazi walipokuja na kumwambia kuhusu Mordekai, alipata na huzuni kuu. Alimtumia nguo avae badala ya nguo za magunia, lakini Mordekai hakusikubali. Ndipo Esther akamuita Hathaki, mojawapo wa matowazi na wa mfalme, ambaye alikuwa amemweka kwa kumhudumia Esther. Akamwagiza kutafuta ni nini kilikuwa kikimtatiza Mordekai, nani na ni kwa nini. Basi Hathaki alitoka nje kumwendea Mordekai kwenye uwanja ulio wazi wa mji mbele ya lango la mfalme. Mordekai akamwambia kila kitu ambacho kimempata pamoja na hesabu kamili ya fedha Hamani alizoahidi kulipa katika hazina ya mfalme kwa ajili ya maangamizo ya Wayahudi. Verse 8. Akampa nakala ya andiko la amri kwa ajili ya maagizo yao lililoandikwa limechapishwa huko Susani, kumuonyesha Esther na kumwelezea Mordekai. Akamwambia towazi amshawishi Esther kwenda mbele ya mfalme kuomba rehema na kumusihi kwa ajili ya watu wake. Verse 14 25. Verse 14. Kwa kuwa kama utakaa kimya wakati huu, msaada na ukombozi kwa Wayahudi utatoka mahali pengine, lakini wewe na jamaa ya baba yako mtaangamia. Nani ajuaye kwamba hukuja kwenye nafasi ya kifalme kwa ajili ya wakati kama huu? Kisha Esther alituma ajibu hili kwa Mordekai: nenda kusanya pamoja Wayahudi wote wote walioko Susani, fungeni kwa ajili yangu, msile wala kunywa kwa siku 3, usiku na mchana. Mimi na wajakazi wangu tutafanya kama mnavyofanya. Baada ya kufanyika hili, nitakwenda kwa mfalme, hata ingawa ni kinyume ya sheria, ikiwa ni kuangamia na niangamie. 5 verse 2 to 3. Chapter 5 verse 2 to 3. Nasema, alipomuona Malkia Esther alisimama uani, alipendezwa naye, akamnyoshea fimbo ya utawala ya dhahabu iliyokuwa mkononi mwake. Kwa hiyo Esther alikaribia na kuiguza ncha ya fimbo ya mfalme. Verse 3. Kisha mfalme alimuuliza Malkia Esther, ni nini? Ombi lako ni nini? Hata kama nusu ya ufalme utapewa. Verse chapter 6 verse 14 of chapter 5. Chapter 5 verse 14. Seresi mkewe rafiki zake, Seresi mkewe na rafiki zake wote akamwambia, tengeneza mahali pa kuangika watu, kimo chake dhiraa 50. Kisha kesho asubuhi muombe mfalme Mordekai aangikwe juu yake, ndipo uende na mfalme kwenye karamu kwa furaha. Shauri hili limpendeza Hamani, naye akajenga mahali pa kuangika watu. Verse 1 to 12. Usiku ule ule mfalme hakupata usingizi, hivyo akaagiza aletewe kitabu cha kumbukumbu cha matukio ya utawala wake asomewe. Kitabu hicho kilikutwa na kumbukumbu kwamba Mordekai alikuwa amefichua jinsi Bigthana na Teresi walikuwa maafisa wawili waliokuwa maafisa wawili wa mfalme, walinzi wa lango, walivyokuwa wamepanga hali ya kumuua mfalme Ahasuero. Mfalme akauliza, je, ni heshima na shukrani gani Mordekai alipokea kwa ajili ya jambo hilo? Watumishi wake wakajibu, hakuna lolote alilofanyiwa. Mfalme akasema, nani yuko uani? Wakati huo huo Hamani alikuwa ameingia katika ua nje kwa mfalme kusema na mfalme kuhusu kumwangika Mordekai katika mahali pa kuangikwa watu alipokuwa amejenga kwa ajili yake. Watumishi wakamjibu, Hamani amesimama uani. Mfalme akaamuru, mleteni ndani. Hamani alipoingia, mfalme akamuuliza, afanyiwe nini mtu ambaye mfalme apenda kumheshimu? Basi Hamani akawaza moyoni mwake, ni nani mwingine ambaye mfalme angemheshimu kuliko mimi? Kwa hivyo akamjibu mfalme, kwa mtu ambaye mfalme amependa kumheshimu, aletewe joho la kifalme ambalo mfalme ameshalivaa na farasi ambaye mfalme ameshalipanda, ambaye amevikwa taji la kifalme kichwani mwake. Kisha joho na farasi bikabidhiwe kwa mojawapo wa wakuu wa wafalme anayeheshimika sana, na wamvike mtu yule ambaye mfalme anapenda kumheshimu, na aongozwe akiwa juu ya farasi kupitia barabara za mji, wakitangaza mbele zake, hivi ndivyo anavyofanyiwa mtu ambaye mfalme apenda kumheshimu. Verse 10. Mfalme akamwambia Hamani, nenda mara moja, chukua joho na farasi na ufanye kama vile ulivyopendekeza kwa Mordekai Myahudi akaaye langoni mwa mfalme. Usibuguse kwa kufanya kitu chochote ulichosauri. Hivyo Hamani akachukua joho na farasi, akamvika Mordekai na kumpandisha juu ya farasi, akamtembeza katika barabara za mji, akitangaza mbele yake, hivi ndivyo anavyofanyiwa mtu ambaye mfalme anapenda kumheshimu. Verse 12. Baadaye Mordekai akarudi kwenye lango la mfalme, lakini Hamani akakimbia nyumbani akiwa amejaa huzuni. Haleluya. Bwana asifiwe. Tumesoma katika kitabu cha Malkia Esther ama Esther ambaye alikuwa ni malkia ameolewa na mfalme. Bila sema ya kwamba Esther alikuwa Myahudi, lakini alikuwa ameolewa katika ufalme hata kama alikuwa Myahudi. Bila ongea kuhusu mtu ambaye anaitwa Mordekai na mtu ambaye anaitwa Hamani. Nimesema ya kwamba wakati ilifika huyu mtu anaitwa Hamani, mfalme akamuinua zaidi, akawa ya kwamba ndiye wa pili katika ufalme wa mfalme Ahasuero. Na kwa hivyo alikuwa amecommand heshima ya kila mtu katika nchi hiyo na katika ufalme huo. Lakini bila sema ya kwamba waliokuwa katika lango la mfalme akiwemo Mordekai waliamriwa kumheshimu Hamani. Lakini naye huyu mtu anaitwa Mordekai hakumpa heshima wala kumuinamia Hamani kama ilivyokuwa inastahili. Kwa hivyo Hamani akapanga jinsi ya kuangamiza huyu mtu anaitwa Mordekai kwa sababu alikuwa ni Myahudi. Lakini katika hali hiyo alikuwa kugundua kwamba Mordekai ni Myahudi. Na sasa akaamua badala niue Mordekai peke yake, wacha nifanye mpango niangamize Wayahudi wote. Nashukuru Bwana kwa sababu alipopanga kuangamiza Wayahudi wote, na sababu ya kwamba alikuwa amesema kwamba Wayahudi Wanaisraeli ni wateule wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo jambo hili lilikuwa waza katika moyo wake. Akasema sasa wacha niende mbele ya mfalme. Akaenda kwa mfalme, akamwambia katika ufalme wako mfalme, Kuna watu ambao ni wa kabila fulani ambao wametapakaa katika kila province, na hao watu hawaheshimu sheria ya mfalme. Kwa hivyo mimi naomba hao watu waangamizwe kama ukiona vyema mfalme. Na natoa fedha niweke katika hazina ya mfalme ili itumike kwa kulipa watakaoangamiza hao watu. Mfalme akapendezwa na hilo jambo, akamwambia Hamani, chukua pesa ndio hii, weka fedha yako, enda ufanye kama vile ulivyosema. Yule Hamani akaenda katika waraka wa kila province na kila jimbo likaandikiwa barua ya kwamba siku fulani mwezi fulani hawa Wayahudi wataangamizwa, wake kwa watoto na vitu vyao vyote viende mateka, na vyote viangamizwe. Na hilo jambo likapendeza moyo wa Hamani sana. Lakini shukuru Mungu kwa sababu Mordekai alipotambua kwamba kuna sheria imetolewa na kupitia na muhuri wa mfalme, kajua kwamba kama sheria imewekwa muhuri wa mfalme, hiyo sheria ibadilishwe. Na hiyo ingekuwa serikali ibadilishwe. Kwa hivyo Hamani alikuwa anajua kwamba ameweza na amemalizana na watu wa Uyahudi. Lakini Mungu apokee sifa kwa sababu Malkia Esther alikuwa katika ile ufalme kwa sababu Mungu alikuwa anajua kwamba utakuwa na mtu ambaye anaitwa Hamani atakaye kinyume na Wayahudi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo najua kwamba mahali popote adui yako amepanga kuinukia, Mungu amepanga mtu mahali wa kusimama na wewe na jamii yako na biashara yako. Kwa hiyo shukuru Mungu kwa sababu huyu Mordekai alienda alipotambua kujua kwamba sheria imewekwa na yule kwamba kifo hiki kimetangazwa na Wayahudi wote, nasema kwamba akaenda akavaa mavazi ya gunia, akalia sana, akapiga nduru sana, mpaka hii jambo likamfikia Malkia Esther akiwa katika ufalme. Ndio Malkia Esther akaenda akaambiwa na matowazi waliomtumikia Malkia ya kwamba Mordekai katika geti la mfalme amevaa mavazi ya gunia. Na Biblia inasema kwamba haingeruhusiwa ama haikuwa sheria mtu aweze kuwa amevaa mavazi ya gunia kuenda katika lango la mfalme. Biblia inasema kwamba Malkia Esther akatumana mavazi apelekwe kwa Mordekai ili apate kuvaa. Mordekai alipelekwa ile mavazi, Biblia inasema kwamba alikataa ile mavazi, akaambia rudishiwe, akaambia aliyetumwa nao rudishia Malkia Esther. Na Esther akatumana tena ichunguzwe ni kwa nini Mordekai amekataa mavazi. Nikaambia wale matowazi ya kwamba kuna sheria iliyowekwa na Hamani kwamba sote tuangamizwe. Akampatia nakala ya ile sheria ampelekea Malkia Esther. Akamwambia aliyetumwa, anaambia Malkia Esther ya kwamba hii sheria imewekwa namna hii, imewekwa na Hamani ili Wayahudi zote tuuliwe siku moja, wake zetu, watoto wetu na pia vitu vyetu vyote viangamizwe. Kwa hivyo ambia Malkia Esther atuombee huruma kwa mfalme. Malkia Esther akajibu, akapatia jibu kwa aliyetumwa, akamwambia ndio waambie Mordekai, sheria inasema ya kwamba mtu yoyote kama huitwa na mfalme, ukienda mbele ya mfalme bila kuitwa utauliwa kama mfalme hata kuonea huruma. Kwa hivyo akamwambia imepata siku kadhaa sienda mbele ya mfalme wala kuitwa. Kwa hivyo nikienda mbele yake naweza uliwa. Ndiposa Mordekai akamwambia ndio mwambie Malkia Esther asidhani ya kwamba yuko safe peke yake kwa katika ufalme. Yeye ni Myahudi. Na hata akiachilia tuangamie, atambue kwamba usaidizi wetu, wokovu wetu, hata kama hata tumia kutusaidia, wokovu wetu kutoka mahali kwingine wa Wayahudi. Bwana asifiwe sana. Nashukuru Mungu kwa sababu huyu Mordekai alikuwa anajua kwamba Wayahudi hawezi kumalizwa wote. Alikuwa anajua kwamba hata kama imeandikwa, hata kama Malkia Esther akikataa usaidizi wao ama ukombozi wao, lazima Mungu atume kutoka mahali kwingine, lazima akombolewe. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni ombi langu uliookoka, hata kama unajikuta katika hali gani, hautaangamia. Hata ndiye karibu nako akakosa kukusaidia, God will send somebody to help from somewhere else. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni ombi langu kwa Wakristo wote, mtambue ya kwamba unaweza kupitia mambo magumu, uone kama fika mwisho, jua ya kwamba hata kama huna msaidizi, Mungu atatuma msaidizi kutoka mahali ingine, kwa sababu ni Mungu aliyekuita na una kusudi na wewe. Kwa hivyo Malkia Esther akajua na jambo hili, akapata ufunuo. Akajua ni kweli Mungu hata kubali Wayahudi wote waangamizwe, hata kama sheria imeandikwa. Ndio Mungu akamjalia ufunuo. Huyu Malkia Esther akapata ufunuo. Akajua kwamba hii vita imetangazwa na siku imepangwa na fedha imetolewa, lazima tuangamizwe. Kwa hivyo hiyo vita imetangazwa katika hiyo nchi ama hiyo ufalme wa mfalme wa Ahasuero. Na kama vita imetangazwa, physically imetangazwa.
Najua alikuwa anajua kwamba hivi sasa mahali imefika hata iweza physically. Ndio akatumana kwa Mordekai. Akasema, yaani waambie Mordekai na Wayahudi wote kwa Susani ngomeni wafunga kwa siku 3, wasikula wala kunywa. Nami Malkia Esther na watendakazi wangu mahali hapa wanaotumikia, hata tutafunga siku 3 pamoja na wao pia kwa ile kuomba. Nisema kwamba walifunga siku 3 bila kunywa wala kula, wakamuita Mungu, wakaomba sana. Yaani kwa njia moja walifunga siku 3 bila kula makunywa ili wapigane vita katika ulimwengu wa roho. Na walipopigana ile vita kwa siku 3, ndio mfalme, ndio Malkia Esther akasema sasa nenda mbele ya mfalme nikiangamia na ngamia ama nikipata nini bali nipate kibali. Praise God. Kufika mahali pale baada ya kupigana hiyo vita kwa siku 3 katika ulimwengu wa roho, Malkia Esther akasema sasa naenda mbele ya mfalme. Akaenda akavaa mavazi yake ya kimarukia, akatokea katika ua la mfalme, akijua kwamba katika ulimwengu wa roho Wayahudi wote na yeye mwenyewe wamesimama na Mungu amesikia ombi lao. Bwana asifiwe. Kufika katika ile sehemu, Biblia inasema kwamba hiyo siku mfalme alikuwa hakupata usingizi. Alikaa tu akaangalia nje asubuhi. Kisha akamwona Malkia Esther. Akamwamkia ni kama ya kwamba hajawahi kumuona tena. Akamwambia Malkia Esther, karibu. Onyesha fimbo yake adhabu akagusa. Akamwambia Malkia Esther, ni nini haya ya moyo wako? Omba hata kama nusu ufalme nitakupea. Praise God. Huyu Malkia Esther juu ya walipigana vita katika ulimwengu wa roho pamoja na Wayahudi wote, ilimpa kibali mbele ya mfalme, ani mfalme ako tayari kumpatia nusu ya ufalme. Kwa hivyo kama Malkia mfalme alikuwa tayari kumpatia nusu ya ufalme, ni jambo gani lingine ingekuwa ngumu kumpea kama anaweza kumpatia nusu ya ufalme? Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni kibali kikubwa sana Mungu alimpatia. Na alipopata hiyo kibali, Esther akajua kwamba tumeshinda vita. Haleluya. Tumeshinda vita katika ulimwengu wa roho. Na kama nimepata kibali mbele za mfalme, sasa hapo tumeshinda vita. Bwana asifiwe sana. Katika hali hiyo, Malkia akamuomba mume wake mfalme, naomba uniandae karamu muje na Hamani. Akaandaa karamu ya kwanza, mfalme na Hamani wakafurahia wakakula. Hamani akasema kwamba hata amepata kibali zaidi mbele ya Malkia. Hakujua kwamba ni kifo inamngojea. Akafanya ya pili. Malkia ya kwanza na ya pili. Mfalme akamuuliza, nini haya ya moyo wako Malkia Esther? Sema, hata kama nusu ufalme au give you, nitakupea. Ndiye akamwambia mfalme, kama nimepata kibali mbele zako, kuna adui ambaye ni adui yangu na adui wa Wayahudi, ambaye amepanga Wayahudi wote waangamizwe. Ningelinyamaza kama angepelekwa mateka, lakini si kuuliwa. Amepanga mimi na Wayahudi wote waangamizwe. Mfalme akasirika, aulize, ni nani huyo amepanga kuangamiza malkia wangu hata kama Myahudi kabla mimi sijui? Akamwambia si mwingine ni adui yangu Hamani. Hamani ikiwa hapo akaanza kuogopa sana. Biblia inasema kwamba Haman was terrified before the queen and the king. Yaani huyu Hamani alistuka sana, akafadhaika sana mbele ya Malkia na mbele ya mfalme. Bwana asifiwe sana. Ni ombi langu na imani yangu ya kwamba adui zako, they'll be terrified before you in thy presence. Wataanza kutishika, kufadhaika mbele zako, wakidhani ya kwamba wanakustaki, wataanza kuona kifo chao kimefika mapema. Ndio Biblia inasema kwamba mfalme akasika akatoka nje. Naye huyu mtu anaitwa Hamani akaanguka katika miguu ya Malkia ili akiomba msamaha. Mfalme aliporudi akakasirika sana, kumuuliza, hata umekuja hapa unapata kuna jinsi ama to whatever, to rape my wife before me. Ndio akasema, mfalme kusema hivyo, akachukuliwa akafungwa, aende akauliwe. Lakini waliomfunga Hamani wakaambia mfalme alikuwa ametengeneza mti ambao ni 50 meters tall wa kuweka Mordekai. Kwa hivyo mfalme akasema mwekeni hapo hapo. Bwana asifiwe sana. Ile mtego ambaye ndio kama amekutegea ndiye anategea mwenyewe. Akishimba shimo ataanguka mwenyewe.
Nashukuru Mungu ya kwamba huyu Hamani alikuwa ametengeza mahali pa kufanya mtumishi wa Mungu Mordekai aangamizwe, lakini kumbe alikuwa anatengeza mtego wake mwenyewe. Kwa hivyo ni ombi langu ya kwamba adui zako wanaopanga wanapanga yao wenyewe. Unashukuru Mungu kwa sababu ya jambo hili. Biblia inasema ya kwamba baada ya kuangamizwa kwake Hamani, Wayahudi waliokolewa na Mordekai aliwekwa in charge ya vitu vyote vya Hamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo hii mafundisho inatuambia nini? Inatuambia kwamba kama tutaweza kupigana vita katika ulimwengu wa roho, tuzide kwanza, hivi dunia yote itakuwa automatic. Kwa sababu kama Malkia Esther na Wayahudi kama angefunga siku 3, hangeweza vita, angepata kibali mbele ya mfalme. Kwa hivyo ningekuomba mtazamaji wangu mahali uliko, jambo ambalo limekulemea, unaona ni ngumu, hakuna mlango wa kutokea. Ukifunga na kutafuta Mungu katika roho na kweli, God will make a way for you, will make a way for your family and for whatever you do. Ni ombi langu kama Wakenya, tukiwa katika kumwabudu Mungu, kutafuta uso wa Mungu zaidi wakati huu ambao tuna janga la corona, naye Mungu ataweza kutupatia ushindi kupitia uweza na nguvu zake. Tukumbuke ya kwamba tuliambiwa katika Zakaria ya kwanza, si kwa uweza wetu, si kwa nguvu zetu, si kwa hekima yetu, bali kwa Roho Mtakatifu Bwana tutashinda vita. Asanteni, Mungu abariki na tuombe. Baba Mwenyezi Mungu, nasema ni asante mfalme mwema kwa umekuwa pamoja nasi. Baba, naombea mtazamaji wangu mahali aliko. Mungu wa rehema, yupo Jehova Mighty Father, yule Jehova ni mgonjwa ama wasida hata mfalme wa falme na mfalme wa ajabu, kapate mponya Mungu ishie milele. Yule Jehova kwa ajabu Mighty Father, ambaye Mungu wa rehema hana wala mbele wala hana nyuma wala mbele Mighty Father, na Mungu wa rehema mfanyie mlango kutokea Bwana wa Bwana, kama vile Jehova uliwasaidia Mungu wa rehema wa Yahudi na Mordekai Mighty Father, ukafanyia mlango kutokea Bwana wa Bwana, wakati ambapo Mungu wa rehema adui zao Hamani Jehova alikuwa amefanya kila kitu na akasema na akaona kwamba Jehova yamefikisha mwisho mfalme wa falme. Najua Mungu wa rehema hakuna sheria ya mwanadamu Mighty Father ambayo Mungu wa rehema hawezi kupeleka mbele zako mfalme wa falme. Mungu wa rehema takabidhi Baba wa rehema taifa letu la Kenya mikono mwako mfalme wa falme. Mungu wa rehema ile mpango wote shetani amepanga Jehova kinyume na taifa letu la Kenya mfalme wa falme, kupitia magonjwa ya corona, kupitia Baba ya terrorism Mighty Father. Na Mungu wa rehema utupatie sisi Bwana wa Bwana kupitia Jehova mambo tunaomba mfalme wa falme. Na Mungu wa rehema Mighty Father, kwa ile Jehova kanisa lako pote lipo katika ulimwengu huu. Mungu wa rehema tu pamoja Jehova kama mwili wa Kristo mwana wa Mungu, na Jehova kapata kuwapatia nguvu kupitia Roho Mtakatifu ili Mungu anapata kusoma katika neno lako mfalme wa falme kwa utukufu wa jina lako. Bwana sema ni asante mfalme wa falme. Aliye mgonjwa Jehova kapate kumponya anapotazama neno hili mfalme wa falme. Na Mungu wa rehema akiwa katika biashara Mighty Father, Mungu wa rehema kapate kuonekana katika biashara za mfalme wa falme, na pia Jehova kapate kubariki jamii zao. Asante Bwana wa Bwana, utukuzwe my Father, pesa na utukufu, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.